Ikiwa ni siku nyingine tulivu, tunakutana tena ndani ya Simulizi Club. Bado tunaendelea na simulizi yetu nzuri ya Jicho la Tatu, na hii ni sehemu ya 4. Unaweza kuwasiliana na Simulizi Club kwa WhatsApp namba 0743 21 75 23. Pia tunapatikana kwa mitandao yote kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Mtunzi ni Bwana Hassan M. Mrisho, anayepatikana kwa nambari 0623 54 56 50. Glory be to God. Stella, leo tumekuja muda sawa. Alikuwa Zafaria amesimama, mkoba ubavuni, kaubana vyema. Niliweweseka kidogo. Mbona unaogopa? Aliuliza huku anatabasamu. Hapana, nilijibu najiumauma kwa hofu, ila nimeshtuka tu uliponiita sikukuona, nilijibu. Akanishika kichwa akanigeuza nitazame getini, akanambia, nilipokuita nilikuwa nje ya geti na kuchungulia. Alitamka, lakini wazo lilinijia kama alikuwa nje ya geti mpaka anaingia ananishika begani, iweje nisisikie mtembeo wake? Stella, kuna usalama, inaonyesha una mawazo, hatimaye aliniuliza. Nipo sawa tu, nilijibu, nikaelekea chumbani kwangu. Hakupita muda Samu alifika. Alipoingia tu chumbani ikabidi nimuulize, Sam, mbona uliondoka hospitali bila kuniaga? Alinitazama akaanza kuvua nguo bila kuongea chochote. Mbona haunijibu? Kila siku naletea shutuma zisizo zangu. Una kisirani sana, baki na kisirani chako, alitamka, akajitupa kitandani akalala. Ama hapo mapacha hawa, nilijiuliza. Nilielekea jikoni kuandaa chakula cha usiku. Zafaria alikuja jikoni kashika vyombo vya kupikia. Za kazi Stella? Aliuliza. Za kazi njema, tupo. Asante. Nilidhani hautumii jiko, nilitaka kupika, jiko langu limeishiwa gesi. Haikuwa shida, jiko la umeme lilikuwa la mafiga matatu. Nilimweleza atumie figa la mwisho. Aliweka vyombo akaendea mpochopocho kupika. Tukajipanga tunapika, yeye kwake na mimi kwangu. Nilipokuwa namtazama nilikuwa nakuta ananitazama pia. Cha ajabu, tukiwa tunapika tumbo lilibana likawa linanisokota mithili ya mkeka unavyoundwa. Uwezo wa kumwita Samu ulikosekana. Nikiwa nimeinama, sauti za maumivu zinanitoka. Hatimaye niliketi chini. Zafaria alikuwa ananitazama kana kwamba tukio lile si geni kwake. Nikiwa naendelea kupoteza nguvu kabisa, aliacha kazi akachutama na kunishika. Stella, nakupenda, nimeshindwa kuficha hisia zangu kwako, alitamka. Nikawa namtazama, sikuwa na uwezo wa kutenda jambo, nilipoteza fahamu. Wakati nazinduka ilikuwa usiku wa manane. Nilikuwa nimelazwa sebuleni kwenye makochi. Nilijishangaa, kwa nini nipo hapa? Nikajiuliza. Kumbukumbu za kupoteza fahamu zilinijia. Hata kama kwa nini niwe sebuleni nimelazwa na sio chumbani? Nilijiuliza. Niliingia chumbani kwangu, ajabu nilikuta kitanda kimevurugwa mno. Nilipomtazama Sam alikuwa mtupu kalala. Nikazidi kujiuliza, nikazidi kutathmini hali niliyoikuta chumbani, hisia zikanishika. Itakuwa Sam kalala na Zafaria amenitelekeza sebuleni? Kama kanichoka kwa nini asiniambie? Nilikaa kitandani natazama hali ya chumbani. Viashiria kuona mchezo wa mapenzi umetendeka vilikuwa wazi. Nilikuwa nimekaa, kulivuma upepo wa kisulisuli, kiupepo kinapoishia nilishikwa usingizi. Akili ya kawaida ikatoka, nikawa kama mlevi. Nikiwa kwenye hiyo hali nikamwona Sam anakuja kitandani. Alinishika mkono akaninyanyua, alinibusu. Nakupenda sana Stella, sitokuja kukuacha. Hata mimi nakupenda Sam, navyokupenda sijui niongee nini uelewe, nilitamka namtazama usoni. Cha ajabu alicheka, akazidi kucheka, nikawa namtazama kwa mshangao. Alinikazia macho akatamka, Stella nakupenda, nimeshindwa kuficha hisia zangu kwako. Sauti iliyotoka ilikuwa ya kike. Moyo ulipasuka kwa presha, nikaenda mzima mzima chini. Nilipoamka ilikuwa saa 11 asubuhi. Nilikuwa nimelala chini, nipo mtupu, sina nguo. Nikapanda kitandani. Nilipomtazama Sam, naye hakuwa na nguo. Nilimwamsha, tukaanza kujishangaa. Kibaya zaidi, kwa huo muda tulionyesha wote tumeshiriki kitendo cha ndoa. Dalili zilikuwa wazi kwetu sote. Nilidumisha ukimya, akili inazidi kuyumba. Kwa nini iwe hivi? Mbona sikumbuki? Nilizimia nikiwa na mavazi, naamka sina mavazi. Nilitazama wapi yalipo mavazi yangu, yalikuwa yamepachikwa juu ya msumari karibu na dressing table. Moyo ulipasuka vibaya mno. Nikahisi kabisa kuna kitu kimetendeka.
Nani alizipachika nguo zangu kwenye msumari? Nilimtazama Sam kwa macho ya kuibia. Taratibu niliinuka kitandani nikavaa. Hapo ndipo nilipostajabishwa. Sam aliinuka akiwahi kunikumbatia, akidai jana usiku nimempa penzi motomoto ambalo hajapata tangu tufunge ndoa. Akiwa amenikumbatia nilikodoa macho kwa mshangao. Hili jinga hata lijiongezi, nimempa mambo gani motomoto? Jana nimeingia nimekuta kalala, haya mambo motomoto yametokea saa ngapi? Nilijisemea moyoni, nilimwambia niache. Binafsi nilitambua kuna mchezo unatuchezea wote. Ingawa nilimweleza kuniacha, aliendelea kunikumbatia, akaanza kunimwagia sifa na kula viapo visivyo na maana kwangu. Stella, naapa mke wangu, hata likitokea kosa gani nipo radhi kukusamehe. Nakupenda sana, umekosha moyo wangu, umenikosha akili, umenifurahisha sana jana usiku. Akiwa anaongea nilihisi ananipigia kelele, kwani alikuwa anatumikia wanawake wawili pasina kujua. Nami ulikuwa mchezo sawa, natumikia mabwana wawili pasina kujua nani halisi. Basi lilipita lile, nilijiandaa nikaelekea kazini. Mida ya saa 10 nilikuwa njiani narudi nyumbani. Sikuwa peke yangu, tulikuwa tumeongozana na Mayasa. Alinielekeza nimsindikize sokoni akahemee vyakula. Tulinunua vya muhimu, kila mmoja akabeba mzigo wake. Tulipotoka sokoni tulienda anapoishi. Dhumuni lilikuwa ni kujua anapoishi. Sikukaa sana kwa Mayasa, nikaingia ndani. Nikiwa sebuleni nimesimama, ndipo nikakumbuka mkoba wangu nimeuweka kwa Mayasa. Wakati nawaza nini nifanye, nilimwona Sam anatoka bafuni. Macho yangu yaliganda kwa muda na kumtazama. Nimekosa la kuongea. Nilikuwa nimeshika mfuko wenye mapochopocho nilinunua sokoni. Tukiwa tunatazamana aliuliza, mbona umewahi kurudi? Au ulipanda ndege kwenda sokoni? Swali la kwenda sokoni sikulitegemea, Samu angeligusia. Unasemaje? Niliuliza na mshangaa, amejuaje nilienda sokoni? Niliuliza tu, maana tangu uondoke haijapita nusu saa umesharudi. Alitamka Sam, nguvu za kusimama zilikimbia. Nilikaa kwenye sofa. Sam, unasema kweli? Nikauliza nikiwa natamani kulia. Kwa hiyo nataka kusema ulikuwa wapi? Aliuliza akinitazama kwa mshangao. Mungu wangu, unavyoniona hapa ndio nimetoka hospitali, nilitamka. Stella, tabia unayotaka kuniletea sipendi. Nikwambie ukweli, sipendi. Umenigeuza nimekuwa wifi yako, unacheza na akili yangu. Ama kwenda sokoni halafu unadai ulikuwa hospitali, alitamka. Sam, nilikuwa hospitali, sikwenda sokoni. Kama una yako sema tu yajulikane, nilitamka. Sam aling'ata meno kwa hasira, akanitazama kwa ghadhabu. Ulikuwa hospitali? Aliuliza. Ndiyo. Kama ulikuwa hospitali, huu mfuko uliobeba wa nini? Na mbona hauna mkoba wako unaoenda nao kazini kila siku? Alipouliza swala la mkoba, nilipata kigumizi kujibu. Nikamwambia mfuko nilionao una vitu vya kupikia, nilienda sokoni. Safi, umeongea kweli. Kwenye huo mfuko kuna kabeji, kuna karoti, kuna Chinese, kuna nazi na pia kuna viungo vya kupikia mboga. Ni kweli si kweli? Aliuliza. Kufikia pale nilikuwa nimeduaa. Vyote alivyotaja Samu vilikuwa kwenye mfuko na mfuko haukuwa wazi. Umejuaje? Nimejuaje? Umeniomba ruhusa ukanitajia vitu unavyoenda sokoni kununua. Alitamka maneno hayo, nikakosa kauli, nikabaki na mtazama. Hakunijali, akaingia chumbani. Baada ya muda akatoka amependeza kimavazi. Nitaka kuuliza anaenda wapi. Kabla sijatamka alisimama mbele yangu akarekebisha kofia kichwani. Kama nilivyokueleza, naenda, sitochelewa kurudi, alitamka. Akili ikazidi kuvurugika. Kama alivyonieleza, alinieleza nini? Ni muda upi alionieleza? Nikaanza kusumbua akili kwa maswali yasiyo na majibu. Nikiwa kwenye ile hali, Sam alipiga hatua ndefu ndefu, akafungua mlango akatoka. Kivipi nimeshindwa kuuliza naenda wapi? Nilijiuliza, ghadhabu imekishika kifua changu. Hapo ndipo wazo la kumpigia simu Mai lilijirudia. Nikajipapasa kwenye mfuko, hapakuwa na simu. Ah, simu ilikuwa kwenye mkoba. Nilikumbuka simu ilikuwa kwenye mkoba ambao niliusahau kwa Mayasa. Sikuwa na namna, niliingia chumbani, nikakaa kitandani, nikajilaza. Akili ikawa inawaza mambo mengi sana. Nilipumzika kwa muda, nikainuka nikaelekea jikoni kupika. Nyumba ilikuwa kimya mno, ni sauti ya vyombo nilivyokuwa navitumia tu ndivyo vilikuwa vinasikika. Nilimsikia Zafaria akiingia, hakwenda chumbani kwake, alikuja jikoni. Stella, habari za leo? Akanisalimia. Nzuri, nilijibu kimkato. Alinitazama kwa muda, akaniaga akidai atarejea muda si mrefu. Hana pa kupika zaidi ya mule. Zafaria alirejea, alikuwa na nyama mbichi. Akaiweka akabaki kasimama. Niligeuka kumtazama, alikuwa bado amesimama. Nilihamisha macho nikatazama chini.
Kulikuwa na vyombo pamoja na viungo mbalimbali ambavyo huwa anatumia. Nilipatwa mshangao. Vimefikaje hivi vitu? Nilijiuliza. Alipokuwa anaingia jikoni alikuwa kashika chombo kilichokuwa na nyama mbichi. Hakukuwa na chombo zaidi ya hicho. Unaonesha kushangaa eh? Aliuliza amenikazia macho. Nilihamisha macho nikatazama mahali nilipokuwa napika. Muda huo hofu ya kumwogopa ilikuwa imenikamata vilivyo. Alisogea akanishika begani, akawa anatambaza mkono juu ya bega langu. Sikumtazama, nilijikausha, nikajiweka umakini kwenye kupika. Stella, Sam kabahatika sana kuwa na mwanamke kama wewe, alitamka. Niligeuza shingo nikamtazama. Una maana gani? Nikauliza. Maana yangu ni hiyo. Okay, wacha tuyaache, alitamka akautoa mkono juu ya bega langu. Alichukua nyama akazitenga figa ambalo sikuwa nalitumia. Tukajipanga kila mmoja napika. Nilikuwa napika kabeji. Haikuwa muda mrefu niligeuza shingo kutazama anavyopika. Ajabu, alikuwa ameivisha mboga. Akatoa mboga akatenga sufuria la kupikia ugali. Nyama na kabeji kipi kigumu kuiva? Nilijiuliza natazama kabeji zangu ambazo hazikuwa zimeiva. Alipotenga sufuria la ugali alitoka jikoni akaelekea chumbani kwake. Kiherehere cha kupeleleza kama ile mboga imeiva kikanivaa. Nilibandua kimnofu cha nyama nikaonja. Nyama ilikuwa imeiva. Kuna dawa ya kuweka kwenye nyama ili iwahi kuiva hivi? Nilijiuliza tena. Alirejea akakamilisha mapishi yake, akabeba akaingia chumbani kwake. Sam aliporejea majira ya saa 2 usiku tulikula chakula tukalala. Usingizi wa siku hiyo haukuwa na mushkeli kabisa. Mpaka inatimia asubuhi hapakuwa na maajabu yaliyotokea. Asubuhi na mapema nilielekea alipopanga Mayasa. Nilichukua mkoba tukaelekea pamoja kazini. Tulipokaribia hospitali tukasimama baada ya kumwona Mary aliyejigeuza akawa na sura ya paka. Alikuwa ameshuka kwenye pikipiki. Alipiga hatua za maringo kuingia ndani ya geti la hospitali. Au tumemtazama vibaya? Niliuliza baada ya kumtazama Mayasa. Hapana, ndio huyo dada aliyejigeuza kuwa paka. Kafata nini tena? Alijibu Mayasa akibetua mabega. Niliwahi kuchepua mguu. Mayasa alinishika mkono. Mbio mbio unaenda wapi? Aliuliza, nikamtazama kwa mshangao. Mbona unanishika? Namwahi huyo dada. Unamwahi Mary? Aliuliza huku haamini alichosikia. Ndiyo. Mungu wangu, yani uogopi? Aliuliza, nikakwapua mkoba wangu, nikaongeza mwendo. Mary alikata kona, nikasimama, nikajificha kwenye ukuta, nikachungulia, nikawa namwangalia. Akawa anatembea. Alipofika jengo alilotaka kuingia, ajabu hakwenda mlangoni. Akasimama, akatazama kulia na kushoto, hakuona mtu. Alinyooka kuelekea ukuta. Alipofikia kitendo cha kugusa ukuta akatoweka. Mama yangu, Stella, hii hospitali na majini? Mayasa alitamka. Alikuwa nyuma yangu. Nilimtazama, alikuwa anatetemeka kwa hofu ya kuona lile tukio. Nirejesha macho yangu mbele. Stella, tuondoke haraka, alitamka huku ananishika. Mshtuko mkubwa kutupata. Mary alikuwa anakuja mahali tulipo, ilionyesha ndo kwanza alikuwa anaingia hospitali. Niliuliza huku nikiwa nimekodoa macho. Alipotelea huko, ila sasa akatokea huku, alijibu Mayasa anantazama kwa jicho la wizi. Miguu ilikuwa mizito, manusura nikose nguvu ya kusimama. Tukiwa tumepigwa na butwaa, alitufikia akatabasamu kidogo. Mko poa? Aliuliza akiwa anaendelea kutembea. Nguvu za kujibu hazikuwepo. Tulibaki tumetambua macho tu, tunamtazama mpaka alipotoweka kwenye kona ya kuelekea vyoo vya wagonjwa wa kiume. Na huko anaenda wapi? Nikamuuliza Mayasa. Kwenye vyoo vya wanaume anatafuta nini? Mayasa alijisemea, akanitazama. Mbona unaniangalia? Niliuliza. Alinishika mkono. Tukimbie, alitamka, na tukio la kukimbia likafuata. Tukakimbia na kwenda maabara. Ndipo tulipomkuta Amani anapanga kemikali na vifaa vya kupimia. Alipotutazama tukaiona sura ya Mary. Cha ajabu, tukiwa hatujashusha pumzi za mchoko wa mbio, Amani alikuwa anapanga kemikali za vifaa vya kupimia, alitutazama. Ndipo taswira ya sura ya Mary ikajitokeza kwenye uso wa Amani. Tulipiga kelele. Nikafumba macho huku nikiendelea kupiga kelele. Mayasa hakujiweza, alianguka chini akapoteza fahamu. Nyie vipi, kelele za nini? Ilikuwa sauti ya Amani. Kwa kuwa niliona sura ya Mary sikuwa radhi kufumbua macho. Alinishika. We Stella, alitamka. Nikapiga kunga kwa nguvu. Wewe mama, hebu nitazame, ni mimi Amani, alitamka kwa ghadhabu, ananitikisa. Nikatulia kimya. Wewe Amani? Nikauliza, nimefumbua macho. Nitazame, ni mimi Amani, alitamka. Nikafumbua jicho kwa mbali. Ni kweli alikuwa Amani.
Nilibaki namtazama, nimekosa lipi nitamke. Mnaogopa nini? Leo nimekuwa mzuka ama? Aliuliza. Sikujibu, nilikuwa natetemeka mwili mzima. Alimtazama Mayasa. Stella, mmeona nini? Iweje mwenzako azimie? Aliuliza akiwa anampatia huduma ya kwanza. Macho yangu yalikuwa yanamtazama Amani kwa tahadhari. Haujibu, mimi naenda hewani, endelea kumhudumia mwenzako, alitamka akiwa anaondoka. Nilikuwa namtazama mithili ya CCTV kamera inayozunguka. Alipotoka nilichutama haraka nikiwa namhudumia Mayasa. Hii tabu sasa, badala tuhudumie wagonjwa tunaanza kuhudumiana wenyewe, nilijisemea. Mayasa alizinduka. Ulipita muda mrefu kidogo. Aliingia Amani, sura yake ilidhihirisha jambo lisilo la kawaida. Alimtazama Mayasa akaonesha kusikitishwa. Mna habari za msichana mpya kuajiriwa hapa? Aliuliza. Msichana mpya kuajiriwa? Mayasa aliuliza kwa hamaki. Da, kuna hatari kubwa mno, alitamka Amani, kainamisha kichwa. Tukawa na hamu ya kujua nini kimempata. Tulimuuliza kulikoni, akatuambia alipoelekea uani. Kabla ya kufungua mlango, aliona mlango unafunguliwa, akatoka nesi mweupe mwembamba. Wakatazamana, akawa anaishangaa sura ile ngeni. Hawakusemeshana. Aliondoka akakatisha kufuata uelekeo wa korido la maabara. Alipomfuatilia aone wapi anapoelekea hakumuona, ndipo akatuuliza ikiwa tulimuona nesi mpya. Hatukumuona. Kama kuna mwajiriwa mpya bila shaka tutamuona muda tunaoripoti kazini, Mayasa alitamka. Hii kazi tangu nizaliwe sikuwahi kumuona msichana mzuri kama huyo, Amani alitamka. Unaenda mbali nawe, kwani sisi wabaya? Aliuliza Mayasa. Amani alikodoa macho ya kujishtukia. Sikusema hivyo, naombeni tuanze kazi, alitamka Amani. Tulianza kuhudumia wagonjwa. Ilipotimia majira saa 9 mchana, mlango wa maabara uligongwa. Ingia, alijibu Amani. Aliingia nesi ambaye Amani alidai kumuona. Yule nesi alitazama haraka akipepesa macho, akawahi kutamka, habari za kazi, nipo kitengo cha uzalishaji, kuna dharura imetokea, naombeni mwache kazi, mpime huu mkojo wa mgonjwa, alitamka. Tukatazamana wote. Alitabasamu akauliza, nimefanya vibaya kuingilia kazi yenu? Aliuliza anapiga piga mguu wa kulia chini. Nikawa namtathmini. Amani alichukua kipimo cha mkojo alichokileta akaanza kukifanyia uchunguzi. Nikazidi kumtathmini Amani akiwa anazidi kuchunguza mkojo, yule dada akidai muda si mrefu angerejea kuchukua vipimo. Alipoondoka, Amani alitoa macho yake kwenye kipimo akatutazama. Si niliwaeleza nimemuona alivyo mzuri huyo dada, alitamka. Tukatazamana na Mayasa. Samani, nimerudia kosa, lakini nilimaanisha mmemuona mtu kama huyo? Ndiyo, leo nimemuona. Ukiangalia mwisho wa kucha zake vidole vina rangi nyekundu, alitamka Mayasa. Sio vile vidole tu, hata lipsi zake ni hivyo hivyo. Tukiwa tunamjadili, Amani alitutazama kwa mshangao akidai mkojo ulioletwa si mkojo binadamu. Tulihakiki wote tukapata jibu, si mkojo wa binadamu. Inakuwaje hii? Aliuliza Amani. Tutaendelea na kazi zingine wakati tunamsubiri aje, nilijibu. Stella, umeongea la maana sana, Amani alitamka. Tuliendelea na kazi tukisubiri aje. Yalipita masaa, ikawadia muda wa kulipua kazini, hakuwa amerejea. Tuliwauliza matabibu wa wodi ya wazazi kuhusiana na kipimo tulicholetewa, walidai hawatambui, pia hawana mgonjwa aliye na tatizo la kupimwa mkojo. Niliondoka nikaelekea nyumbani. Niliingia ndani nikakaa kitandani. Nilitazama namba ya Maimuna nimpe habari yanayoendelea. Namba yake sikuiona kwenye simu. Nilipekua simu kila kona, namba ya Mai haikuwepo. Nikawa nawaza, iweje namba ya Mai isiwepo? Ama Mayasa alianza kuchunguza simu yangu akafuta baadhi ya namba. Nikiwa najiuliza, kilinidondokea kitu kizito kichwani. Akili kavurugika kabisa. Nikawa mithili ya zezeta. Nikaanza kusikia sauti ya juu ikilitaja jina langu. Sauti ilikuwa ya kike, iliibua mwangwi ndani ya nyumba. Akili ilianza kurejea sawa. Niliinuka nikafungua kidogo mlango, nikapenyeza jicho kutazama ni nani anayeniita. Akili ilianza kurejea sawa. Niliinuka nikafungua mlango, nikapenyeza jicho kutazama ni nani anayeniita. Nilichokiona ni vazi la utabibu lililoloa damu. Vazi lile lilikuwa na msalaba mwekundu katikati. Alikuwa kavaa kofia nyeusi mithili ya polisi. Mikono ilikuwa imeenea damu. Alikuwa akashika chuma mithili ya nanga.
Nilirudisha mlango, haja ndogo manusura initoke. Jasho limenikamata vilivyo. Niliketi kitandani, aliendelea kuita, anatembea sebule nzima. Akatulia kimya. Taratibu nikawa nasikia nyayo zake zinasogelea mlangoni. Zilipofika mlangoni zilikoma kusikika. Nikawa nahisi kama vile ananichungulia kupitia tundu la kitasa cha mlango. "Stella, where are you?" Alitamka kwa kuivutia sauti kimapozi ya kejeli. Nilianza kutazama wapi patapo nisitiri. Nitazama uvungu, kitanda kilikuwa chini mno. Hakuna uvungu wa kunihifadhi. Nitazama kabati, halikuwa na uwezo kunihifadhi. Nikawa katika purukushani ya kutafuta pa kunistiri nisipapate. Aliangua kicheko. Akatulia kimya, akatamka, "Nakuja." Mlango ulikuwa umefungwa. Nikamwona anapita kwenye mbao za mlango, akasimama akiwa ananitazama. Nilipiga magoti. Alitisha mno, ingawa sura yake haikuwa ya kutisha, isipokuwa mavazi yake na namna alivyo. Alikuwa kavaa buti nyeupe ndefu imefika karibu na magoti. Joho la utabibu alilokuwa kalivaa lilikuwa na maandishi Auto Nightmare. Alizidi kunitazama huku akinipigia mahesabu. Naam, na huu ndio mwisho wa sehemu ya 4. Ungana nami msimuliaji wako Hussein Omar Molito. Ninapatikana kwa nambari 0718 97 56 59. Mpaka wakati mwingine, chao.